Saka, simama, anza kuvunja hizo madhabahu, anza kuvunja hizo madhabahu. Simama kwa miguu yako, anza kuzisemesha hizo madhabahu za giza. Rapaseketerebosakata mandaramasaka yandi.
Zabababoria, hao makuhani wa giza, hao makuhani wa mapepo, wachawi kwa waganga, waovu wa kimila, Yesu, Yesu,
Vunja! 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 Hiyo madhabahu!
Moto Moto ulao,
Wewe ni Gideon! Wewe ni Gideon! Madhabahu ya bahari!
Elia Kwenye madhabahu
Madhabahu ya bahari! Madhabahu ya bahari!
Kwenye hiyo vita mwambie Yesu, jemedari wa vita, huyu Yesu kanipa ushindi. Jemedari wa vita, sema amenipa ushindi. Jemedari wa vita, amenipa ushindi. Jemedari wangu wa vita, kwenye magonjwa kanipa ushindi. Hey, jemedari wa vita, kwenye uchumi nao kanipa ushindi. Jemedari wa vita, yeye ndiwe Mungu wangu, jemedari wa vita. Kijiti kinachowaka moto bila kuteketea. Mkate wa uzima, maji ya uzima. Jemedari wangu mimi.
Nimesema una madhabahu mbili, madhabahu ya mwili wako na madhabahu ya mahali ambako Mungu amekupanda. Na mahali ambako Mungu amekupanda lazima kuwekee kuhani wa hiyo madhabahu. Na kazi ya kuhani wa hiyo madhabahu ni kuhakikisha kwamba wewe unapata benefiti zako zote ambazo ziko kwenye ile madhabahu. Kwa ukikaa kilegevu upati mgao. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkanielewa? Sasa kidogo nizungumzie madhabahu ya giza kwanza kidogo. Kwanza kuna hii nguvu ya madhabahu. Lakini nguvu ya madhabahu imefungamana na ibada. Huwa inauishwa kwenye ibada. Ukiwa mtu wa ibada siku zote madhabahu yako inakuwa na nguvu.
Oh yes.
Kwa sababu presence of God ndio kishikilio
Oh yes.
cha madhabahu. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa madhabahu ya giza inakuwaje madhabahu? Unajua kwenye ulimwengu wa roho watu wanaongea. Kama nilivyokuambia madhabahu ya Mungu ya kwetu tunaongea maneno ya Mungu kama kuni. Madhabahu ya giza pia huwa wanatumia maneno kama kuni. Tunaita incantation.
Oh yes.
Demonic incantation. Lazima kwanza apatikane kuhani wa madhabahu. Kuhani wa nini jamani?
Wa madhabahu.
Kwa hiyo kwenye Mungu lazima apatikane kuhani. Na nimesema kwenye ulimwengu wa roho kuhani ni wewe. Kwenye madhabahu yako binafsi. Kwenye madhabahu ya corporate anointing ni mimi ambaye Mungu amenisimamisha mbele yako.
Oh yes.
Umeelewa eh?
Oh yes.
Na ndio maana utaangalia kwenye Biblia Mungu anakumbusha kwenye kitabu kile cha soma kitabu, andika Ufunuo 5:9 na 10 chapu. Mungu amenikumbusha hapa sasa hivi niwaambie. Kwa nini nawaambia kwamba Mungu amekuweka kama kuhani kwa ajili ya madhabahu yako. Soma hapo chapu ili mnielewe, ili mnielewe. Natamani niende taratibu leo. Leo sina vibe leo. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu. Yaani ukawa fidia. Yaani unajua kufidia, unajua mtu akikufidia kitu.
Si unajua maana ya kufidiwa eh?
Ndio.
Unajua maana ya kufidiwa?
Ndio.
Yaani analipa kile kitu kilichokuwa unadaiwa.
Oh yes.
Kwamba tulikuwa sio madhabahu.
Oh yes.
Lakini Yesu akaja akajifidia yeye, tukarudi kuwa madhabahu.
Ah. Amen.
Ndio maana Mungu alikuwa anaweza kuongea na Adamu.
Oh yes.
Lakini baada ya dhambi Adamu aliondoka kwenye uwepo wa Mungu.
Ndio.
Manake Mungu alikuwa akija amkuti tena Adamu.
Oh,
Alikuwa hawezi kuingia ndani yake aweze kuungana na mambo ya mwilini.
My God.
Yaani kuingia kwenye mwili ili aje ashughulike na mambo ya mwilini.
Oh yes. Ndio.
Kwa Yesu Kristo alikuja kuturejesha kwenye ile nafasi ya Adamu wa kwanza.
Amen. Ndio.
Ili divinity ikutane na humanity. Come on guys.
Oh yes.
Divinity ikutane na nini?
Oh.
Yaani uungu ukutane na ubinadamu.
Ndio. Ndio.
Akasema hivi, ukafidia kwa Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Endelea. Ukawafanya kuwa wafalme, sikiliza, na makuhani kwa Mungu wetu.
Ndio.
Kuhani ni mtu ambaye anasimama kwenye madhabahu kufanya toba. Alikupa kofia mbili. Kofia ya kwanza ya kifalme, uweze kutoa declaration.
Ndio. Oh yes.
Mfalme ni mtu ambaye akitamka vitu, amri ya mfalme ni sheria. Si mnajua hicho kitu?
Ndio.
Akitamka hakuna kinachogeuza.
Ndio.
Alafu kwa nini akufanye kuwa mfalme na kuhani? Hii kuhani ni ya nini? Hii kuhani ni ili uweze kusimama kama kuhani wa madhabahu yako.
Ndio.
Si mnanielewa?
Oh yes.
Yaani ukiingia kwenye ulimwengu wa roho kutamka vitu katika ulimwengu wa roho, hata kama sio mchungaji amekutamkia, vinakusikia kwa sababu unatamka kama kuhani.
Oh yes.
Hautamki kama Glory.
Ndio.
Hautamki kama Phoebe.
Ndio.
Hautamki kama Lightness. You speak ukiwa umevaa kofia.
Ndio.
Yaani shetani akikuangalia sasa hivi Musa, anamuona mfalme, anamuona kuhani.
Oh yes.
Wewe ndio unajiona Musa.
Oh yes.
Wachawi wakija wakikuangalia Robinson, wanamuona mfalme, wanamuona kuhani. Wewe ndio unaamua kujiona Robinson.
Jesus.
Na Biblia inasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake.
Ndivyo alivyo.
Aonavyo mtu nafsini mwake. Yeye alishamaliza, akanunua kwa damu yake. Akalipa gharama, alilipa madeni yote kwa damu yake ambayo ilikuwa ni zaidi ya damu ya kondoo iliyokuwa imemwagwa.
Oh yes. Ndio.
Alijua atakuja kumwaga damu za kondoo, wakuinulie madhabahu zao.
Amen. Amen.
Akasema natangulia, nalipa.
Yes. Ndio.
Alijua watainua madhabahu za watu, wawachinje watu, wawazike wazima wazima, wamwage damu kuinua madhabahu ya magonjwa, kuinua madhabahu ya utasa.
Jesus. Oh.
Akatangulia, akaimwaga damu yake, akasema nimelipa.
Amen.
Sasa alipolipa hiyo damu, alitununua akatufanya kuwa, akatufanya, sema akanifanya.
Ndio. Akalifanya.
Jiguse, sema amenifanya kuwa mfalme na kuhani.
Amenifanya kuwa mfalme na kuhani.
Mbona wengine hamuongei au hamuamini? Weka hapo niangalie. Subiri wafalme tuende mbele. Wewe subiri hapo utatukuta. Utafika mbinguni umepauka kuliko mtu aliyejipaka vaseline.
Jesus.
Unasagamba mpaka limetoboka linaingia hadi, kwa sababu hutaki kuelewa ni mfalme na kuhani.
Oh.
Unafika umepiga eboebo limeisha. Wafalme na makuhani hawaingii mbinguni wameisha wewe. Hawaingii wakiwa na hema.
Amen.
Bwana nimeingia. Yesu asante kwa kunipumzisha. Oh, vita nimevipi?
Oh.
Wafalme hey, hawaingii.
We. Oh. We.
Wafalme wanaingia na sifa.
Oh yes.
Wanaingia wamepigana vita.
Yes.
Mwendo wamemaliza.
Oh yes.
Imani wameilinda.
Napokea.
Makusudi wameyaishi. Na hakuna kilichowazuia.
Ndio.
Come on.
Ndio. Amen.
Anasema akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa kuna madhabahu zinazomiliki juu ya nchi, zingine zilimiliki tukiwa hatujazaliwa. Hello? Hello? Zingine zilimiliki hata baba yako hajazaliwa.
Oh yes.
Zingine zikamiliki babu wa babu yako hajazaliwa.
Oh yes.
Na zina uhalali.
Oh yes.
Zimekaa pale.
Ndio.
Zimeinuliwa kwenye ardhi.
Ndio.
Zimeinuliwa kwenye maji.
Ndio.
Zimeinuliwa kwenye anga.
Ndio.
Kuna miti imesimamishwa ni madhabahu.
Ndio.
Kuna vitu vimewekwa porini ni madhabahu.
Ndio.
Kuna watu ni viti na watu wanakabidhiwa mikoba waendeleze madhabahu. Unajua maana ya kukabidhiwa mkoba wewe?
Oh.
Gusema mwenzako, unajua maana ya kukabidhiwa mkoba wewe?
Unajua maana ukabidhiwa mikoba?
Maanake endeleza ukuhani wa madhabahu.
Oh yes.
Kuna mikoba umebeba, yani uko rohoni kwa ni mtu wa mikoba.
Oh.
Mikoba.
Kwamba endeleza.
Mikoba.
Umeelewa ninachokizungumza?
Amen.
Sasa ziliinuliwa haswa Afrika, zimejaa.
Oh yes.
Damu zikamwagika.
Oh yes.
Pombe zikamwagwa.
Oh yes.
Mbuzi zikachinjwa.
Oh yes.
Ng'ombe zikachinjwa.
Oh yes.
Watu wakazikwa hai.
Oh yes.
Vitu vimetendeka vibaya kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo waliposikiliza, madhabahu za giza zinakula destiny za watu wa kile kizazi ili zipate nguvu.
Ndio. Amen. Amen.
Kwa sababu mwivi aji, Yohana 10, Mathayo 10:10, Yohana 10:10, fungua hapo. Mwivi aji ili achinje, aibe na kuharibu. Yaani we chapu na maandiko eh.
Oh yes.
Mathayo 10:10. Mwivi, Yohana 10:10, sorry, Yohana 10:10. Unaona mwizi huja tu kuiba. I say tafsiri yako ni nzuri. Nilikuwa nimeshazoea ile tafsiri nyingine ya nani? Ya Holy Bible. Tena ile anasema sasa mwizi huja tu. Hey. Kuiba, kuua na kuharibu.
Ndio.
Madhabahu yoyote ya giza inapoinuliwa mahali, kazi yake ni mwizi.
Oh yes.
Hey, hey.
Ndio.
Tunawakamata wezi leo. Nani yuko tayari kukamata kamata?
Oho.
Nani yuko tayari kukamata kamata?
Oho.
Anasema hivi, mwizi huja tu kuiba, kuua, kuharibu.
Ndio. Kuharibu.
Mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe na tele.
Tele.
Sasa kama Yesu alikuja tuwe na uzima, sisi ndo tumembeba Yesu.
Oh yes.
Anasema yeye amekuja ili tuwe na uzima. Oh my God. Anasema the thief comes not. Hicho Kiingereza ndo sitaka nikiweze. Hicho cha Kimarekani.
Jesus.
But for steal, to kill and to destroy.
Oh.
And that they may have it more abundantly. Sema abundantly.
Abundantly.
Sema abundantly.
Abundantly.
Useme paramparanti. Abundantly.
Oh Jesus.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo madhabahu yoyote ya giza iliyoinuliwa imeletwa kama mwizi, imekuja kuiba ndoa za watoto wa kike.
Oh yes.
Kama kwenye madhabahu kwenye ukoo wetu.
Oh yes.
Hiyo madhabahu iliinuliwaga babu yetu.
Ndio.
Alikuwa ni mganga.
Ndio.
Kumbe yeye ule uganga wake ili uimarike, watoto wa kwanza wa kike hawatakiwi kuolewa.
Jesus.
Maana yake tusipoolewa anakuwa anatutumia sisi watoto wa kwanza wa kike.
Ndio.
Akitutumia kwenye ndoto zake, akituoa ndio anazidi kupata nguvu ya kuimarisha aga. Hata akifa yule anayemwachia kiti anaendeleza. Akifa anayemwachia kiti anaendeleza.
Eleza. Ndio.
Kwa sisi kukaa bila ndoa ndio chakula cha madhabahu.
Jesus.
Unanielewa? Hiyo si kuiba hiyo. Hawa wanaelezeje kusikia mwizi ajili kuchinja na kuiba? Sasa sikiliza, hiyo madhabahu manake walikuwa yani manake kwenye ulimwengu wa roho madhabahu ikiwekwa manake wameweka connection ya ulimwengu fulani na binadamu. Yaani wameweka antena mahali. Kituo, tukisema kituo mtanielewa vizuri. Wameweka kituo cha viumbe wa rohoni waje wa interact na mwili wa mtu. Ukihamia kwenye nyumba ukaona unateseka, unakabwa, unabanwa, unateseka, hiyo nyumba manake ina madhabahu. Wale viumbe wa rohoni walioko pale wanasema nani amekuja huku? Wanaanza kukutesa. Who are you? Niliwasimulia Jumapili. Nikapa kuna nyumba tulihamiaga. Hiyo nyumba ilikuwa ina barabara ya kwenda kuzimu, sio kuzimu. Tukashangaa tunalala usiku.
Ndio.
Kundi la watu linatoka sebleni, linatoka huku mlango wa huku wani. Unajua wale wana njia zao za kupita, hawapiti kila mahali. Wao ndio wanapita kila mahali. Wale wanapita kila mahali. Watu wanapita wanaenda kutokea kule jikoni hivi, barazani, wanaingia kwenye kaburi liko hapo la baba na mama la hiyo nyumba. Sasa wanaongea ni Kichaga wanaitwa Warumu kule Machame. Sasa wanasema, sasa wanaongea, mamangu ndo alisikia, alafu na sisi tukaanza kusikia. Wanaongea Warumu sisi. Asa, nani amehamia huku kwenye barabara yetu si Warumu? Hawajui nyumba ni barabara yetu ya Warumu. Wamehamiaje hapa? Yaani nani amewapa ruhusa ya kuhamia kwenye nyumba ya barabara yetu? Kwanza wanasema barabara yetu. Wao kwao ni barabara, wewe kwako ni nyumba. Maana kuna antena imetegwa pale ya kuwavuta wapite pale. Hawezi kupita pengine. Wapendwa, kipindi hicho hatujui mambo ya madhabahu, hatujui mambo ya maombi. Tunajua tu mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Acha nguruwe zetu zife.
Ndio.
Acha kuku zetu ziishe. Acha ng'ombe zetu ziibiwe.
Ndio.
Acha babangu na mamangu waanze ugomvi ambao hauelewekagi.
Acha wasichana wa kazi waje hapo waanze vitu vya ajabu vya kijinga. Kuna msichana mmoja tulikuwa naye wa kazi, tena alikuwa mama ndugu yetu. Akaanza kulala na yule mwenye nyumba. Mwenye nyumba alikuwa anakaga nje. Yaani ana chumba chake nje. Yule dada akaanza kulala na yule mwenye nyumba. Alafu sasa kilala na mwenye nyumba anakuja analeta kiburi, Yesu ndo anajua ndio mama mwenye nyumba. Yesu imepangisha. Alafu anaishi na mwenye nyumba.
Jesus.
Sasa utajionaje kama utajiona vibaya? Kwa anapita anakwambia. Tukasema mamangu akawa anaumia. Nakumbuka siku hiyo tuliteseka, ikafika mahali sasa mamangu akasema hapana. Hii vita imekuwa ngumu. Tuhame huku. Tulirudi kijijini kule tulipozaliwa. Tukaenda tukajenga nyumba ya udongo ya room 3. Nakumbuka kisebule kilikuwa hapo katikati, chumba chumba. Tukajenga kwa mikono ya udongo. Ndio mara ya kwanza mimi kuishi nyumba ya udongo Baraka. Haikuwa haijawahi kutokea. Sema madhabahu.
Madhabahu.
Unaenda kuishi kwenye madhabahu na hujui kukemea. Hey, kuna rangi utaacha kuona sasa.
Jesus.
Tukaija kicho kinyumba cha matope. Nakumbuka usiku nilivyolala huko nilichafuka. Alafu usiku huo ng'ombe wetu akaibiwa. Usiku huo kwenye hiyo nyumba ya udongo tena. Madhabahu inatufuatilia mpaka huko.
Jamani. Jamani.
Unanielewa? Tukaishi huko kijiji hicho kingine, baba yetu anatumia masaa 3 4 kuja kwa mguu kanisani, alafu anarudi masaa 3 4, saa 9 usiku nasikia baba anarudi.
Jesus.
Wanangu nimerudi.
Oh.
Acheni mambo ya madhabahu je. Kwa hiyo sasa madhabahu zimepandwa kwenye nyumba za watu.
Madhabahu. Ndio. Ndio.
Unaenda kuhamia nyumba unashangaa magonjwa yanaanza.
Ndio.
Hela hazikai.
Ndio.
Unaanza kulala na mavitu hujawahi kuyaona huko ulipokuwa ulikuwa ulali na watu. Lakini unashangaa unaanza kulala navyo.
Ndio.
Kumbe umekuja kwenye himaya yao na hujataka kujitambulisha kama kuhani.
Oh yes. Oh yes.
Shida sio madhabahu, shida ni wewe.
Ndio.
Mimi sisemi madhabahu kwa sababu hakuna mahali utapaishi ambako ni salama. Dunia hii ina vitu vingi viovu. Ilishauzwa kwa shetani enzizo. Wewe unaenda kuishi lazima ujitambue umeenda pale kama nani. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unanielewa?
Oh yes.
Kwa sasa ukifika pale, manake madhabahu huwa inaweka mahali wakfu kwa miungu hiyo ya hapo.
Amen.
Kuna mahali ukienda unashangaa madeni. Unaingia pengine unashangaa njaa inaleta shida.
Amen.
Unaingia pengine unashangaa njaa, unga hautoshi, hauishi, watoto wanasikia njaa kila saa.
Amen.
Pengine ukiingia unaota chunusi. Hakuna hata krimu yote utatumia upone.
Jesus.
Kuna madhabahu.
Ndio.
Kuna madhabahu, sema madhabahu.
Madhabahu.
Sasa madhabahu hiyo sasa kazi yake unakuta labda ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kazi fulani. Kwa sababu madhabahu ikiwekwa mahali unakuta labda mfano inatolewa dhabihu. Kwa dhabihu yetu sisi watoto wa kiume hawataoa.
Ndio. Ndio.
Wakioa watoto wao kwanza wote watatolewa sacrifice.
Ndio.
Kuna dada mwingine juzi alinipigia simu, yuko Mbeya, akaniambia nilimpa yale maombi ya ardhi. Nikamwambia yaombe yale maombi. Alikuwa anapitia changamoto fulani ya shamba lake, alishanunuaga wakawa hataki kumpatia. Nikamwambia mbombe ya mama. Sasa yeye alivyoomba akamwambia huwezi amini, akanipigia kesho yake, huwezi amini. Nimeona kitu kingine. Nimemwona bibi yake amekaa kwenye chumba, alafu amezungukwa na watoto wachanga. Bibi amekaa amenenepa hivi. Huyo bibi alishakufaga. Lakini watoto wamejaa, yani kama panya. Vina hivi. Sasa dada akawa kule nje anajiuliza, kwani bibi amezaa watoto wote hawa? Inakuwaje watoto karibu, anasema karibu 30 40 wamemzunguka. Akakumbushwa, akaambiwa hawa watoto ni wale ambao walikuwa na yaani mimba zenu zinatoka. Hii ni madhabahu, huyu bibi ni kiti. Na chakula chake ni hawa watoto wachanga. Kwamba mkiolewa au mkikawaida lazima mtu apate mimba na mimba itoke.
Jesus.
Sema wale sasa sio kama yule mwingine ambaye zinatoka zote. Huyu sasa zinatoka lakini unapata pia na watoto. Yule mwingine wa siku ile nilikwambia zinatoka na hakuna mtu mwenye mtoto.
Oho.
Sasa huyu nilikutana naye wiki hii ananiambia zinatoka. Sasa zikitoka zinaenda kusanyika kwa yule bibi. Kwa zile damu za wale watoto, sababu mtoto si hatima, ana hatima kabisa na ana nguvu na ana nyota.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ile damu sasa ndio inauisha. Kwa kuna saa madhabahu ikilegea legea wanampa mtu mimba. Cha, utashangaa hata mtu anabakwa huko mtaani na mkichaa. We toa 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 wewe.
Oho. Oho.
Au mtu amejifungua anatoka tu ndani hivi anashaka mjamzito. Mume wa mke wangu, hapana tutaji mtoto sasa hivi. Tutoe tu. Kumbe ni madhabahu. Inataka nini mtoto?
Jesus.
Wanafikiria ni nyie, kumbe ni madhabahu. Kwa hiyo akashangaa, Mungu akamwambia hiyo madhabahu ndio inayokupiga. Ameanza maombi sasa hivi ananiambia anaona sasa mambo yake yanaenda vizuri. Sasa nakufundisha tu kwamba madhabahu ina dhabihu.
Inaweza ikawa ni hivyo watoto wachanga, nyingine ni watu wafanye masturbation. Kuna familia wanaume wote ukoo mzima lazima wajichue. Niangalie usoni. Na hawataki, hawapendi. Lakini tu akianza, mimi kuna watu wananipigia simu, ameanza kujichua toka na miaka 5.
Oh.
Unawaza miaka 5. Mpaka mtu akwambia niko na miaka 30, 40, niko kwenye ndoa. Hiyo roho hainiachii. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida kwamba mtoto wa miaka 5 6 anapenda nini?
Jesus.
Madhabahu. Kwamba wanavyofanya vile, wanavyojichua, zile sperm zikitoka ni chakula cha miungu.
Ndio.
Unafikiri zinaenda tu wapi?
Oh.
Zinakingwa.
Jesus.
Kuna mtu mmoja alimwambia, alikuwa na roho ya masturbation. Mkijana akaniambia, mama, ulivyoniombea tu
Kwisha.
usiku nimekutana na mwanamke mwenye red eyes, amekuja na hasira. Aambia, umeninyima chakula changu. Unataka nife? Unataka ni survive vipi? Give me my food. Anasema anatoa meno kama wale malumileti. Alikuwa anajuaga akijichua vitu vinaenda tu nje. Kumbe vinaenda kukingwa na mwanamke marine spirits.
Oh.
Kwa hizi vitu ni vigumu, msifikiri ni virahisi kama mnavyowaza nyie. Ni madhabahu. Na wakijichua ndio madhabahu inapata nguvu.
Jesus. Madhabahu.
Wakilewa ndio madhabahu inakuwa na nguvu.
Madhabahu.
Kuna familia ni madhabahu za ulevi.
Jesus.
Unashangaa mtu alikuwa hata hapendi pombe, hana shida nini. Unashangaa akiingia tu labda kwenye ndoa anaanza kunywa. Au anashangaa tu ghafla anaanza kunywa. Kwa sababu gani? Kadri anavyokunywa ndivyo madhabahu inavyopata nguvu.
Ndio. Ndio.
Familia yetu ina madhabahu ya ulevi.
Ndio.
Kiasi kwamba baba yetu ilibidi apate, sikiliza nikusimulie vitu vilivyo vya ajabu vya madhabahu. Yaani baba yetu alikuwa la sita, akapata kifafa. Alipopata kifafa kukawa kuna mtu anaweza kumtibu enzi hizi si hajaokoka. Akapelekwa kwa mganga. Sasa akiwa kule kwa mganga, akaanza mganga akamwomba awe anamsaidia kuagua. Baba yetu si mchungaji sasa hivi. Kwa hiyo madhabahu ina nilikuwa baba madhabahu ina makuhani. Sasa kumbe baba yangu ni kuhani, Mungu amemleta duniani awe kuhani. Shetani akamuwai. Anataka amfanye kuwa kuhani wa madhabahu yake. Aka anagua kule kwa mganga. Baadaye akamfundisha kuuza piwa. Babangu alikuwa muuza piwa mzuri sana, hodari, mashuhuri. Anakuambia kijiji kizima kwa kinamjua. Enzi hizo hamna mtu anakushika wala hamna kukamatwa. Alikuwa anapika piwa yake, anakuambia mpaka mwalimu mkuu anamuita darasani, njoo mwanangu, kalete kikombe pale chapu. Yaani mpaka mwenyekiti wa kijiji, watendaji wanajua yeye ndio piwa yake ilikuwa ina utamu. Ni yale maroho ya ukoo yanayotaka watu walewe, kwa sababu si babu zetu wengi walikufa mtoni wakiwa wamebebwa na maji.
Jesus. Ndio.
Na sisi familia yetu, mpaka nikwambia wale wadogo zangu walivyokuwa walevi, ndio maana mdogo wangu alivyokuwa anakunywa pombe, mamangu alijua kwamba huyu mtoto hata kama baba amemtenga kanisani, hii ulevi wake sio ulevi huu, hii ni madhabahu inadai.
Oh yes. Oh yes.
Sasa mimi sijamzalia shetani watoto. Mimi sijazaa makuhani wa giza wanakuja kuisha madhabahu ya pombe.
Ndio.
Nimezaa watumishi.
Ndio.
Haleluya.
Oh yes.
Ndio maana alikuwa anainuka anamshika mdogo wangu kitandani akiwa amelewa.
Madhabahu. Ndio.
Anasema wewe sio mtumwa wa pombe, wewe utakunywa. Sisi tunakaa tunamshangaa mama. Anatembea naye rapa sika kwenye madhabahu ya Mungu sasa. Hey, unaona hicho?
Madhabahu.
Alikuwa anamshika.
Oh yes.
Hey, sasa hivi napata mama alikuwa anafanya kwenye Mungu wa roho.
Ndio.
Anatembea naye. Rekosakata manderebasakatara basaka yanda.
Oh. Madhabahu. Yeah.
Pastor Goodluck anamtambulisha kwenye madhabahu ya Mungu kama mchungaji, lakini ni mlevi.
Oh yes. Oh yes.
Anayataja asiyokuwapo kana kwamba amekuwepo.
Ndio.
Hivi unanielewa?
Ndio.
Anayataja kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Anaingia na lugha tongues.
Amen.
Riko saka yanda rama repa sika yanda.
Oh.
Pastor Goodluck, wewe ni mchungaji, wewe sio mlevi.
We. Ndio.
Katika jina la Yesu, sijazalia shetani watoto.
Ndio.
Tumbo langu halitabeba madhabahu ya ulevi, limebeba watumishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Reko saka yanda, miaka nenda miaka rudi, madhabahu inamng'ang'ania miaka mpaka amefikisha miaka 34 kama 35, ndio madhabahu ilimtapika.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo madhabahu ni vitu ambavyo ni halisi. Tabia nyingi tulizonazo zimeathiriwa na madhabahu ambazo hatujataka tuzivunje. Hata ukiona unasuasua ibadani, leo unakuja unakaa Jumapili mbili, ukikaa kidogo unakaa tatu, siku una fungu la 10 tunasema santa alipeleka wapi?
Madhabahu. Madhabahu.
Mtumie pasta kwenye simu.
Madhabahu.
Acha tu niende nipeleke fungu langu. Yaani kuna watu hapa wanakujaga siku ya fungu la 10.
Oh.
Utawaona tena mpaka siku wanapokea mshahara. Kama vile tunakuja tunaambia waje walipe kodi hapa.
Oh.
Sikiliza, shida ni madhabahu ya kwenu inaruhusu, inazuia watu wasiwe na ibada.
Ndio.
Maana najua unavyofanya ibada unauika, unaenda kuharibu kazi zao.
Ndio.
Kwa Jumapili watakuonyesha vile ulivyo na mzigo wa nguo. Jumapili watakuonyesha vile ambavyo shangazi yako hujamsalimia siku nyingi.
Ndio.
Jumapili watakuonyesha vile ambavyo mamako, njoo mwanangu na wageni nyumbani. Jumapili kwa sababu gani? Kuna maeneo, kuna madhabahu ambazo hazitaki ibada. Kwa sababu unapofanya ibada unawafuruga, unawafurukunyua, unaenda kuwasha nuru, moto wewe unaharibu.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Unanielewa?
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa? Unaona nafundisha somo fulani gumu sana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa madhabahu za giza pia zina Mungu wa madhabahu kama madhabahu ya Mungu ilivyo.
Ndio. Ndio.
Zina kuhani wa madhabahu kama madhabahu ya Mungu ilivyo.
Ndio. Ndio.
Ndio maana makuhani wa madhabahu wale hata sio wachawi, sio waganga, sio mapepo, ni watu tu.
Oh yes.
Kama vile ulivyo nawe kuhani wa Mungu tu, mtu tu. Hey, haleluya.
Amen.
Kitoto tu kidogo chapo mtaani kiko la pili ndio mimi ni malkia wa baharini.
We.
Tena kinakwambia na nyodo kabisa.
Oh Jesus.
Mimi ni malkia.
Jesus.
Kuhani.
Oh.
Kuna vikuhani vyao vinasimama. Kazi ya kuhani ni nini? Kutoa matamko. Kwa sababu kuhani anapoyatoa ndio yanaenda kutendeka, asipoyatoa hayatokei. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Asipoyatoa yafanyeje? Hayatokei. Kwamba kuhani anatoa matamko. Kwa hiyo kule kule kuna makuhani, na wale makuhani wako serious kuliko sisi. Niangalie usoni.
Oh yes.
Makuhani wa madhabahu ya giza wako serious kuliko makuhani wetu. Hawachokagi.
Oh yes.
Hawakatagi tamaa.
Ndio.
Na kuhani akishajua anakaribia kufa, anatafuta wa kumrithisha. Wewe hata mtoto wako kumwambia habari za wokovu umeshindwa. Bibi anakwambia niletee huyo mjukuu nikae naye. Alafu hapo ameshakurushia liro fulani la kuona siwezi kukaa na mtoto ananichosha. Kashakurushia kwanza ile roho. Mtoto anakuchosha, anakusumbua. Ah, bibi bora. Ai, bora hata bibi umchukue tu maana nimechoka. Kumbe roho anajua huyu mtoto ndio yuko kwenye lineage ya ukuhani. Huyu ni kizazi cha kikuhani.
Ndio.
Unashangaa mtoto akija anakutoa kafara wa kwanza.
Oh.
Si unanielewa ninachokizungumza?
Amen.
Kwa kuna makuhani ambao kazi yao ni kufanya incantation, ni kuongea, ni kusema. Ndio maana akija nyumbani kwako anajijua ni kuhani, anakuja hapo anachukua vitu vyake, anafanya mambo yake, anafanya vitu vyake, anafanya mambo yake na anajua vimetokea.
Amen.
Leo nataka tuwapige makuhani. Leo nataka tushughulike. Tulipiga asubuhi, nataka na hapa tupige.
Oh yes.
Leo pastor tunashughulika na makuhani. Yaani leo tumewapiga mpaka tumewang'oa miguu. Sasa sijui wako leo utawang'oa nini?
Vichwa.
Likuhani linakapo na ndevu. Neema. Unakutana likuhani hata alikuwa kuwa na ndoa.
Jesus.
Limekaa hapo, wasichana waolewi. Yeye alijua hata ndoa.
Oh.
Halijui shule. Halina hata cheti cha la saba. Linazuia hakuna watu kusoma. Hakuna watu kusoma. Linajua shule hiyo likuhani, linajua kulipa ada. Niangalie usoni. Lazima uwe na hasira.
Amen.
Linajua harusi likuhani lenyewe lilibebwa tu sogea tuishi, ni mke wa sita. Alafu linazuia pete, limeshikilia. Hey, hey. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Makuhani wote wa giza, kamata moto.
Makuhani wote wa giza. Kamata moto kwa jina la Yesu.
Haiwezekani.
Fire.
Haiwezekani.
Oh yes.
Wanakalia cheti chako.
Washindwe.
Wanakalia tumbo lako.
Washindwe.
Wanakalia pesa zako.
Washindwe.
Likuhani lenyewe alijua hata mjini, alijua kupanda hata gari.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Alafu linakukalia huko mjini usipate hela.
Shindwa.
Kuna mtu ananielewa anakuambia?
Oh yes.
Ama kwani wapo na wanafanya kazi.
Ndio.
Na wanafanya kazi na kuambia sio kama nakutisha.
Ndio.
Na wako serious.
Ndio.
Kwa sababu wasipofanya kazi wanapata mapigo.
Oh yes.
Na kazi yao ndio hiyo, na wamesha initiatiwa na hawezi kuacha kama unavyowaza wewe.
Oh yes.
Mpaka atakapopatikana kuhani mwingine, hey, ambaye atakuwa ndani ya ile familia, atakayeinuka kwa ujasiri na kusema this era must die.
Oh yes. Ndio. Ndio. Jesus.
Hii kitu lazima Hii kitu lazima Lazima apatikane mwanamke mwenye hasira.
Kwishe. Ikwishe. Oh yes.
Apatikane kuhani kama Lightness aliyesimama akasema watoto wa kike lazima tuolewe.
Oh yes.
Na nikaonyesha mlango pa.
Ndio.
Na favor wangu lazima ataolewa kwa sababu kizazi kitakatifu kimeinuka.
Ndio.
Nilikwambia juzi, nikamwambia usiwe stronghold wa familia. Usitake watoto wako waje aseme navunja roho zilizomzuia mamangu, babangu, na umeokoka na uje tena mtoto wako anajua kuteseka tena kuvunja maroho yako. Anatembea na picha zako kanisani.
Oh.
Ulikuwa wapi? Usijivunjie mpaka unakuja kwa stronghold wewe.
Jesus.
Angalia mwenzako ulikuwa wapi? Mguse mwambie ulikuwa wapi?
Where are you?
Unakuja kuwa wewe ndio stronghold, ndio prayer point.
Jamani.
Mtoto anajua maisha uliyoishi hataki.
Jamani.
Anajua vifungo vya kufunga havitaki. Wewe ulikuwa wapi? Usijifungue kwa ajili ya watoto wako.
Jesus.
Usijifungue kwa ajili ya ndugu zako. Na ulifundishwa hapa. Ila kwa sababu unakuja Kalvari alikupa ukuhani, akakupa ufalme. Come on guys. Anasema sasa tunarudi kule. Na wale aliowachagua tangu asili ambao aliwafia, hao aliwaita. Sema aliwaita.
Aliwaita.
Sio babu yako alikuita, ni yeye kuhani mwaminifu, kuhani mkuu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa unamfaa.
Ndio.
Akasema huwezi kukaa kwenye mizimu ya bibi yako wewe.
Oh yes.
Wewe huwezi kukaa kwa babu yako wewe.
Oh yes.
Wewe kwa come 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 come.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Akasema hao akasema na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Ye mwenyewe. Sio nibebe, nibebe, nibembele.
Oho.
Unabembelezewa wapi? Kaa hapo.
Isha. Isha.
Umebebwa mpaka umerushwa kwenye madhabahu za kwenu. Rudi hapo, tulia.
Oho.
Unabembelezwa? Hakuna kubembelezwa hapa. Safari ya mbinguni sio mabembelezo, ni kulipa gharama. Hakubembeleza alafu usiombe, usifunge. Tunaendelea. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita. Wale aliowaita au akawahesabia haki. Wale aliohesabia haki au akawatukuza. Naomba upande hapo juu 29. Afu nikwambia 29, unanivuruga wewe. Mimi sikwambia 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe.
Ndio.
Hicho nilikuwa nakitaka.
Oh yes.
Wafanyaje jamani?
Wafanani
Wafananishwe.
Wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Ndio.
Oh my God.
Ndio.
Mwana wake ni nani jamani? Kuhani mkuu. Na wewe ni nani Neema?
Oh yes.
Kuhani mdogo. Niangalieni nyie watu. Judy upo?
Ndio.
Anasema wafananishwe na mfano. Oh my God. Yani mfano sio ile gauni. Yes, kibaridi avae kitu kama hiki. Lakini huku ndani, ndani, sema ndani.
Oh yes. Ndani.
Jiguse, sema ndani.
Ndani.
Ndani
Nina mfano
Na
nina
wa
mfano
mfano wa
mwanawake.
wa
mwanawake.
Mimi ni kuhani
mwanawake.
Mimi ni kuhani wa madhabahu.
wa madhabahu yangu. Power.
Power.
Amen.
Sema hivyo. Vipi wewe?
Power. We.
Rafiki yangu, kuwa addicted na neno. Hizo ndio kuni. Mimi nakuongezea kuni.
Oh yes.
Mimi nakuongezea kuni Bwana.
Oh
Amen.
Mimi nakuongezea kuni Bwana.
yes. Oh yes.
Hey!
Ndio.
Hallelujah.
Ndio.
Hata kama una dhabihu, mwana kondoo Mungu atajipatia kama alivyomwambia Ibrahim.
Amen. Amen.
Wewe beba kuni. Sema nabeba kuni.
Amen. Nabeba kuni.
Nabeba kuni.
Sema nabeba kuni.
Nabeba kuni.
Nabeba kuni.
Isaka alibebeshwa kuni.
Ndio.
Mungu akasema mwana kondoo Bwana atajipatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Beba kuni.
Oh yes.
Zitawashwa tu.
Oh yes.
Zitawaka tu.
Oh yes.
Come on.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
We.
Akasema ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hivi mzaliwa wa kwanza anaweza kukubali kuona unalogwa? Ndio maana kila pando asilolipanda baba yetu litang'olewa leo.
Oh yes.
Amen.
Leo nataka tudili na makuhani wa giza. Wangapi wako tayari?
Amen.
Yaani kuhani yoyote aliyevaa sura ya kike au ya kiume, aliyevaa sura ya mtoto au mzee, leo tunamshughulikia. Unamshughulikia ukiwa kama kuhani wa nuru. Haleluya. Ukiwa kama mtoto wa Mungu. So, fungua kile kitabu cha Yohana 15:17. Yaani leo maandiko yanashuka, sema yanashuka. Sema kuni ziko hapa. Mama huyu anasema hivi jamani, si ninyi mlionichagua mimi, sio mimi, sio ulijichagua kuwa kuhani, bali ni mimi niliyekuchagua ninyi. Yaani ninachojaribu ni kukuweka mahali ambako Mungu anataka ukae, ili ukiomba ujue unaomba kutokea wapi. Ujue unaomba kutokea Usio unajua unaombea kutokea Kishumundu, sio kutokea Machame, sio kutokea Upareni, unaombea kutokea kwenye madhabahu.
Wapi? Ndio. Amen.
Nami nimewaweka muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa.
Amina. Amen.
Nani amekwambia huwezi kuzaa matunda yanayokaa? Nani amekwambia huwezi kuingia kwenye ndoa na ukapata watoto na wakakaa?
Hayupo.
Nani amekwambia huwezi kujenga nyumba na ukakaa ndani yake?
Hapana.
Nani amekwambia huwezi kufungua biashara na ikadumu?
Hapana.
Nani amekwambia huwezi kupata hela na zikakaa kwenye akaunti zikatulia?
Hapana.
Wewe. Akasema ili kwamba lolote mtakalomwomba Baba kwa jina langu awape.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ni madhabahu. Haleluya.
Ndio.
Fungua Waefeso 1 pale aliposema Ameviweka vitu vyote chini ya miguu yetu, wala hakusaza chochote kisichowekwa. Najua hilo unaweza ukalitafuta, sikumbuki ni Waefeso ngapi, lakini moja something pale. Akaviweka vitu vyote chini ya miguu yetu, wala hakusaza kitu chochote. Kicho amekaa juu sana kuliko ufalme, sultani. Unaona watu sasa. Yaani ndio unawapenda. Yaani ndio unataka ukae hapo. Woo!
Oh, yes.
Na hii haitaka itoke kwenye kichwa changu kwa jina la Yesu kuanzia leo.
Shindwa.
Akavitia vitu vyote. Hebu panda hapo juu 21. Panda juu tena. Ai. Ehe. Panda juu 19, nianzie hapo ili wanielewe. Na ubora wa ukuu, panda juu kidogo 18. Tutapata tunachokitaka. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ndio hapo nilikuwa nataka.
Oh, yes.
Mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utakatifu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen.
Watakatifu sisi ni matajiri.
Amen.
Sasa nataka macho yako yafunguliwe.
Ndio.
Ujue utajiri wako uko wapi.
Oh yes.
Kwamba mkuu wa giza hatakiwi kushika utajiri wako, wewe ndio una utajiri wako.
Ndio.
Endelea.
Ndio.
Endelea. Unasonga mbele 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, alipomfufua, alipomtoa kaburini, na ulifufuka na yeye.
Oh yes.
Si kweli jamani?
Ndio.
Kama yupo kaburini na wewe haupo, weka hapo na mama, mimi nitafufukaje? Baki hapo. Tunaofufuka tupo. Tuliofufuka tupo.
Tupo.
Akamweka katika mkono wake wa kulia katika ulimwengu wa roho. Sio kishumundu umekaa. Unapoenda kupambana na mkuu huyo sasa upambane naye kutokea upareni wala kutokea hapa Motown. Unapambana naye ukiwa rohoni kule, sema kule.
Kule.
Yaani ataisikia sauti yako kutokea kule, sema kule.
Kule.
Haya ya.
Oh yes.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na utawala, na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao.
Amina. Ndio. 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 Oh yes. Ndio. Ndio.
Endelea.
Ndio.
22.
Hallelujah.
Akavitia vitu vyote, kama nipige hicho kidana kinaveleka.
Oh yes.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Ndio. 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 Ndio.
Sema kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kanisa.
Sema kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kanisa.
Sema kwa ajili ya kanisa.
Kwa ajili ya kanisa.
Wewe. Hakuweka kwa ajili ya baba yake na mama yake.
We. We.
Aliviweka vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya wewe.
Ndio. Ndio.
Sema mimi ni kanisa.
Mimi ni kanisa.
Mimi ni madhabahu.
Mimi ni madhabahu.
Kwa ajili yangu vitu vyote Kristo ameviweka chini ya miguu yangu.
Kwa ajili yangu. Vitu vyote Kristo ameviweka chini ya miguu yangu.
Wangapi wanasikia raha?
Oh yes.
Wangapi wanasikia raha?
Oh yes.
Hey! Akasema ndilo mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika yote.
Amen. Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio.
My God.
Oh yes.
I can feel the power of the Holy Ghost.
Jesus.
Vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yangu, Lightness.
Jesus.
Umaskini umewekwa chini ya miguu yangu.
Oh yes.
Magonjwa yamewekwa chini ya miguu yangu.
Oh yes.
Kushindwa kumewekwa chini ya miguu yangu.
Oh yes.
Ulevi umewekwa chini ya miguu yangu.
Oh yes.
Kuchoka kumewekwa chini ya miguu yangu.
Oh yes.
Sijui naongea na nani mahali hapa ambaye vitu vyote Bwana ameviweka chini ya miguu yake kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya heshima yake.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wewe ni kanisa, wewe ni madhabahu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hakuna madhabahu, hakuna kuhani wa giza ambaye anaweza akasimama kinyume na wewe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hakuna kuhani wala hajazaliwa wala hatazaliwa atakaweza kuwa na sauti zaidi ya sauti ambayo Bwana ameiweka juu yako kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mwili wake.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi ni mwili wake, mimi ni hekalu lake.
Ndio. Ndio.
Asubuhi ya leo ninatembea nikiwa naweka chini ya miguu yangu.
Oh yes. Oh yes.
Magonjwa yako chini ya miguu yangu, umaskini uko chini ya miguu yangu, hasara ziko chini ya miguu yangu, madeni yako chini ya miguu yangu.
Oh yes. Yes. Oh yes. Ndio.
Rapasakata ramasikata rekosakata.
Oh yes.
Anasema akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake, chini ya miguu yake. Maneno yaliyotamkwa kwenye anga, yakatamkwa kwenye maji, yakatamkwa baharini, yakatamkwa kwenye ardhi, Yesu Kristo ameyachukua na ameyaweka chini ya miguu yake kwa ajili ya Lightness, kwa ajili ya Lightness.
Ndio. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kila maneno ya laana, kila maneno ya kushindwa, kila magonjwa yaliyoachiliwa kwenye madhabahu ya familia yangu yamewekwa chini.
Oh yes. Ndio. Napokea. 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 We.
Rapasakata ramasikata rekosakata ramasakaya.
We. Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Repasakataramasikata rekoseketerebosakayana manerebosakatarababababa.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Ukisoma pale kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, waraka wa kwanza wa Yohana 5:4, waraka wa kwanza 5:4, rapa sika yanda reko seketerebosakata mandaramasika yanda.
Ndio. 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 Oh yes. Oh yes.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4, riposikata, anasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu, kila aliyezaliwa na Mungu, kila aliyetoka kwenye uzao wa Mungu hushinda ulimwengu, hushinda madhabahu, hushinda makuhani wa giza, hushinda vitu vya giza.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hey, sijui naongea na nani.
Oh yes.
Na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Hiyo
Oh.
hiyo, ay, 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 ay.
Oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kila aliyezaliwa na Mungu anashinda.
Ndio.
Maadamu umezaliwa na Mungu, asubuhi unashinda.
Ndio.
Na hili ndio andiko ambalo Mungu alinipa wakati naanza kanisa ile.
Oh yes.
Nikamwambia nitasimamia andiko gani kwenye madhabahu ulioniweka. Na ndio maana kila mahali ukiona unaona imebandikwa, imebandikwa kila mahali.
Oh yes. Oh yes.
Ndio andiko la hii madhabahu.
Oh yes.
Mungu alisema nitakupa watu ambao nature yao, ambao chata yao, ambao sura zao zitaitwa nimezaliwa na Mungu, lazima nishinde ulimwengu.
Oh yes. Ndio. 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 Oh yes.
Nimezaliwa na Mungu, lazima nishinde ulimwengu.
Ndio. Oh yes.
Nawe madamu uko hapa unashinda, na zaidi ya kushinda, kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yako, unakaa ndani yako.
Ndio. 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 Ah. Ah. Ndio, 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 ndio.
Rekoseketerebosakata endaramasakata repasakata rekosekete.
Ndio, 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 ndio.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Nione mtu mmoja mwenye hasira na hizo madhabahu, na hizo madhabahu, na hizo madhabahu. Rapasika, omba, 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 paza sauti, nenda kwenye ulimwengu wa roho, nenda, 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 nenda. Rekosakata enda ramasika repasakata rekosakata enda ramasika reposekete eraba. Nimezaliwa, nimezaliwa na Mungu, nimezaliwa na Mungu. Wachawi sikia, waganga sikia, mapepo sikia, miungu sikia, wakuu wa giza sikia. Nimezaliwa na Mungu, nimezaliwa. Omba, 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 omba. Rapa sikata mandere baba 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 rekosakata ramasakata repasikata.
Rapakatapariamando rikoshakatapa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nimezaliwa na Mungu, lazima nishinde ulimwengu. Kila madhabahu iliyokushikilia, kila madhabahu iliyokukamata, kila madhabahu wakuu wa giza, wakuu wa anga waliokushikilia kule kijijini, hizo madhabahu zao ziendee kwenye ulimwengu wa roho. Anza kuzipasua, anza kuzipasua. Anasema vitu vyote vimetishwa chini yake, vitu vyote vimetishwa chini ya miguu yake, chini ya miguu yake. Umezaliwa na Mungu, ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Anza kusema na hizo madhabahu zilizokushikilia, hizo madhabahu zilizokukamata, hizo madhabahu zilizokushikilia, zilizoshikilia hatima yako, baraka zako, hatima yako, baraka zako, maisha yako, afya yako, uzao wako, kazi ya mikono yako, fedha yako, ndoa yako, mahusiano yako. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Umezaliwa si kwa mbegu iharibikayo inayodumu kwa neno la Bwana. Umezaliwa kwa neno la Bwana. Ingia, wewe ni sauti ya Mungu, wewe ni sauti ya Mungu, wewe ni sauti ya Mungu. Ulifanywa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Anza kusema na makuhani waliokamata hatima yako, baraka zako, huduma yako, utumishi wako, ndoa yako, biashara, fedha, afya, uzao. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Anza kuvunja kila madhabahu za bahari, kila madhabahu za bahari, kama Gideon alivyoiangusha ile madhabahu ya baba yake. Kuna madhabahu ya baba yako imekamata hatima yako.
Baraka zako, ndoa yako, anza kuvunja, anza kuvunja. Kuna madhabahu au makuhani wa giza waliojiapisha kwenye familia uliozaliwa. Hakuna mtu mkuu, hakuna atakayeolewa, hakuna atakayeishi kwa mume wake, hakuna atakayekuwa na biashara kubwa, hakuna atakayekaa kwenye kiti cha ufalme. Anza kuvunja hiyo madhabahu inayokupinga kwenye ulimwengu wa roho. Anza kuvunja hiyo madhabahu iliyokushikilia kwenye ulimwengu wa roho. Navunja leo madhabahu ya baba yangu iliyokamata hatima yangu, ndoa yangu, uzao wangu, afya yangu, baraka zangu, heshima yangu. Hiyo madhabahu ya baba yangu, hiyo madhabahu, kwa maana nilitoka kwenye kiuno chake. Navunja hiyo madhabahu walioitumikia babu zangu, bibi yangu kwenye ulimwengu wa roho. Yumakini wamekufa, lakini hiyo madhabahu inaishi kwa sababu kuna sadaka, kwa sababu kuna ibada zilifanyika, na hakuna ibada pasipo sadaka, na hakuna madhabahu pasipo kuhani. Ewe kuhani, ninakuijia kwa neno la Bwana. Daudi akamwambia Goliathi, wewe wanitukana, lakini mimi ninakuijia kwa neno la Bwana. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu iliyokamata ufahamu wako, akili zako, uzao wako. Hiyo madhabahu ya ulevi, hiyo madhabahu ya uzinzi, hiyo madhabahu ya ulevi, hiyo madhabahu ya uzinzi, hiyo madhabahu ya ulevi. Rapakadapa, rakatia, rakapa. Vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, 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 vunja hiyo madhabahu. Huyo kuhani wa kipepo, huyo kuhani mwanamke aliyekaa anayeshikilia mabinti wasiolewe, anayeshikilia mabinti wasiolewe, huyo kuhani wa kwenu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu. Yes! Shakapa, ragata, rapaka, rakata, rapepepepe, rapapapa, rapapa, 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 rapapa. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, madhabahu ya bahari, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya kutokuolewa. Vunja, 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 vunja. Inazuia kipawa, inazuia kipawa, inazuia kipawa, inazuia kipawa. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini hiyo madhabahu inakuzuia, inakupinga. Rababai sharapaka sharakata rakata repakata rekashakata rapakata. Kwa nini unajihurumia? Kwa nini unajihurumia? Anza kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu. Rapapapa rakata rekatapa. Hiyo madhabahu ambayo kitovu chako kimewekwa kwenye hiyo madhabahu, ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Vunja, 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 vunja. Rapapapapa, rapapapa, rapapapa, rapapapa. Anasema kila pando ambalo baba yangu hakulipanda, kila agano lililoshikiliwa, kila agano lililokamata hatima yangu, baraka zangu, huduma yangu, uzao wangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, osha kila agano. Ewe agano, agano la miovu, agano la uovu, agano la uharibifu, agano la ulevi, agano la ukichaa, agano la kuishia njiani, agano la kutokusawa, agano, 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 ewe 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 agano, agano la uovu, agano la miongo, agano la uovu, agano la miongo, ewe agano, Bayantelebezwa jababapalia prekanazwa entalabazwa nementa perinaria lekashatakatua entapretala parinaria ekoshatalabakoza hizo madhabahu, hizo madhabahu na matokeo yao, hizo madhabahu na matokeo yao, hizo madhabahu na matokeo yao kwenye maisha yangu, hizo madhabahu matokeo yao kwenye maisha yangu, jina la Yesu, damu ya Yesu, teketea, teketeza, teketeza, teketeza madhabahu yao na magonjwa yao na umaskini wao na ulemavu wao na uchafu wao, kwa jina la Yesu zinateketea, zinateketea. Washirika wao, watumishi wao, kwa jina la Yesu, madhabahu na sadaka zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu zinateketea. Hizo madhabahu kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye maji, kwenye uzao, kwenye biashara, kwenye afya, Rekata Yamata ripa sababaria zentebelekosa janamata barinazo, hizo madhabahu na matokeo yao, hizo madhabahu na washirika wao, hizo madhabahu na sadaka zao, hizo madhabahu na makuhani wao, katika jina la Yesu, ardhi itapika kwa damu ya Yesu kila kilicho changu kilichoshikiliwa, kilichokamatwa na hizo madhabahu, hizo madhabahu na matokeo yao, hizo madhabahu na ufuska wao, hizo madhabahu na uasi wao, hizo madhabahu na kafara zao, ardhi fungua kinywa, meza hizo madhabahu, meza hizo madhabahu, meza hizo madhabahu, ardhi ya Kilimanjaro ripo shapa, meza hizo madhabahu, fungua kinywa chako, meza hizo madhabahu kwenye milima, kwenye msitu, kwenye bahari, kwenye maji, kwa jina la Yesu, meza hizo madhabahu, marine spirit, madhabahu za kabila, madhabahu za jamii, madhabahu za familia, upande wa baba, upande wa mama, hizo madhabahu, hizo madhabahu za majini, rupa ya kota ya mana zuri ya bari katala usandebe talabani menta takatua lepapar zenando daba
Watu wenye ndoa zilizotumishwa, watu wenye ndoa zilizozuiliwa, watu ndoa zilizozuiliwa, zinaachiliwa, zinatapikwa, zinaachiliwa, zinatapikwa, zinaachiliwa.
ekatakatua katile eberina kotalina ireperia yananazo fena ropo.
Hiyo ndoa, hiyo biashara, hiyo fedha, hiyo afya,
Kamata moto, kamata moto, shika moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka moto kutoka kwenye kinywa changu, kamata moto.